Okay, twende kuzungumza na mabondia kidogo, professional boxer. Ili uweze kuwa bondia bora lazima upitie katika ngumi mama ambayo ni amateur. Yaani ili uweze kuwa bondia bora wa professional mwenye kuweza kushinda mataji makubwa mbalimbali ni lazima inatakiwa umepitia amateur. Siri kubwa ya Pius Mpenda msiojua ni bondia ambaye nimepitia amateur, na kama jinsi mnavyoona haya ni mataji niliyapitia, niliyachukua kipindi nacheza amateur. Ndio maana saizi mnaniona namiliki WBC na ni World, namiliki WBC World Tanzania nzima ninayo peke yangu, namiliki WBO. Na hizo mikanda nilizishinda nje ya nchi, sikuweza kuzishinda ndani, hizi za mama Kantuma, mjomba Kantuma, hapana. Mikanda zangu mimi nimezishinda nje. WBO nimeshinda 2022 ambapo nilichukua nchini Uganda katika jiji la Kampala, lakini WBC World yenyewe nilishinda katika nchi ya Uturuki, katika jiji la Istanbul. So na nilimpiga bondia kutoka Kazakhstan, nchi za Urusi huko nadhani. Ubora wangu nimekuwa bora zaidi ni kwa sababu nimepitia amateur, nimelelewa katika malezi ya amateur. Ina maana hata kuingia katika professional imekuwa rahisi mimi kuweza yani kiufupi nimetake advantage kubwa kutokea amateur. So nashukuru sana na niweze kuwashauri mabondia wengine wadogo mnaotamani kuwa ma professional boxer, mnaotamani kuwa mabondia machampion wakubwa, muweze kujiunga na amateur, ndio inaweza kuwapa msingi mzuri wa boxing. Leo kesho huwezi ukawa bondia ulitokea amateur. Kama wewe kweli bondia umetokea amateur, huwezi kuja kuchagua bondia kupigana naye. Huwezi kuja kujitafutia bondia nyonde nyonde uje ucheze naye. Lazima wewe utakuwa ukitamani kucheza na bondia, utaangalia bondia wa viwango vya juu, mwenye rekodi za juu, ikiwezekana rekodi yamekuzidi, na ukamleta nyumbani ukaja kucheza naye. Kwa sababu moja, kucheza na bondia mkali mwenye viwango vya juu unapata advantage wewe, hata ukishinda inakutengenezea matokeo mazuri. Umeona? Yaani sio uchukue bondia mbovu mwenye rekodi kimtazamo anaonekana na rekodi kubwa, lakini ukimwangalia indipu ni bondia wa kawaida mwenye ana rekodi ya mechi kubwa. Unakuta bondia na mechi hata kadhaa huko hajapoteza, au na mechi kadhaa ameshinda, amepoteza chache, lakini ukija kwenye career yake huko ya nani ya CV za rank yake unakuta iko chini. Ni kutokana na viwango vyenye anakuwa navyo ni viwango vibovu. Lakini kuna mabondia wengine unaweza kumtafuta bondia ukakuta na mechi tatu, lakini rank huko ya viwango iko juu zaidi. Hao mabondia ndio ukiweza kuwachukua hata kuingia nao katika mashindano wanaweza kukupandisha. Lakini ili ufanye hivyo lazima uwe bondia mwenye umepata mafunzo kutoka amateur. Amateur wa Tanzania muweze kuikimbilia amateur. Mabondia wote mnaotaka kuingia katika professional, ni washauri muweze kuanza na amateur, muweze kuja kuwa bingwa kama nilivyokuwa mimi bingwa kwenye amateur ya Olympic champion. Ya umeona nimekuwa amateur miaka hizo ujue. Nimeachana nazo ndio nimeingia kwenye professional. So hata wewe bondia unaweza kuingia kwenye amateur kwanza, ukapiga zako amateur uka get experience, uka get confidence, then ndio unaingia kwenye professional. Pale utakuwa ni bondia hatari na mwenye ushindi wala uogopi na chochote. Ndio maana mimi kaka yenu leo niko tayari kupigana na bondia yote. Tanzania achana nao, wa ndani achana nao. Niko tayari kupigana na bondia yoyote duniani, lakini kutoka Tanzania. Duniani niko tayari kupigana na bondia yoyote. Ukiniona napigana Tanzania, labda napigana Mtanzania, basi ni mazingira yangu ninajiwekea sawa. Huo ndio ukweli. Umeona? Kwa sababu Tanzania challenge tunazikosa. Basi kama tunazikosa, hata mimi saizi itabidi tu nizikatae. Kwa sababu mimi nikataa na mimi nafanya mimi nawakataa. Kwa sasa mabondia jichanganyeni, ingieni katika amateur, jiungeni na timu za amateur, mashindano ya majeshi ili muweze kuget experience. Mimi kaka yenu leo niko Dodoma, sikukuu ya mwaka mpya nimekuta huku Dodoma ambapo nimekuja kutizama mabondia huku.
Lakini pia kuna mdogo wangu yuko huku anaitwa Machete, ni mdogo wangu kutoka Mpanda Katavi. Sasa na fly mabondia kutoka Mpanda wameongezeka. Dodoma tunaye mmoja anaitwa Machete, Mafia Boxing tunaye mmoja anaitwa Ngumi Tano, lakini pia bado Gongo la Mboto tunaye mmoja. Umeona bado tena pale Manzese tunaye mmoja tena anaitwa John Mpenda, alafu kuna mimi hapa kaka yao Pius Mpenda, lakini pia Mwanza kuna bondia mwingine tena anaitwa Wabi Mpenda, ambao wao tayari ni mabondia na wameshakuwa professional, ambao tayari wanasomeka katika box like, wanasomeka katika ramani za dunia. Umeona, ukija kwa Machete ambao ni dogo, ana mechi 6 na hajapoteza hata moja na zote kashinda kwa technical knockout. So ni bondia anayekuja kwa kasi. Naamini soon mtamuona katika mechi kubwa. Kina Meja Semunyu wapo watampa kazi, mtamuona. Ni kilo za kina Ndonga nadhani. Ni kilo za kina Hasani Ndonga hizi, kilo ndogo ndogo nikimaanisha. Kilo za kina Hasani Ndonga, Oscar Chadi, Kibazange, ndio kilo zake hao. Kwa naamini mapromota mtamtizama dogo, anaitwa kwa jina la utani, anaitwa Machete, ambaye ni bondia yuko Dodoma, na jana nilikuwa namsimamia katika pambano lake na ameshinda katika ushindi wa technical knockout TKO baada ya bondia kusanda, refari akaingia kati akamsaidia. Naye dogo pia akapita amateur. Mabondia wangu mimi wote kutoka Katavi wamepita amateur. So niwaombe na mabondia wengine mnahitaji support. Naomba uingie amateur, unatamani kuingia professional, naomba ujiunge na amateur, ufanye mazoezi ya amateur, zeni utaingizwa katika professional boxing. Mimi namiliki medali za dhahabu, na bronze hapa, hizo hapa zote ni gold. Lakini pia nina silver bado nimeiacha kidogo yenyewe silver sikuweza kutoka nayo. Nina silver, nina bronze, everything I have. Yeah, medali. Lakini bado na WBC katika professional, na WBC na WBO. Namiliki mataji makubwa makubwa. Mataji yangu mimi hayaji kugombaniwa hapa kimchongo mchongo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndio mwaka mpya tunauanza kwa vijembe kama hivi na tambo. Wewe ukisema sema, lakini tunaanza na mikwala kwanza. Yaani mwaka mpya tunaanza na mikwala. Tunaonyesha tulivyovivuna mwaka 2025 kurudi nyuma. Tumevuna mataji kama haya, lakini tumevuna mikanda ya dunia mikubwa WBC, lakini pia tumevuna WBO. Hiyo ni 2025 kurudi. Sasa 2026, get ready, soon is coming. Thank you.